Na baada ya shoka la KTN tusonge mbele mtazamaji. Waathiriwa wa mada ya utekaji nyara na kupotezwa kwa lazima wanaishtumu serikali kwa kuondoa kwenye mpango unaoendelea wa fidia kwa waathiriwa maandamano ya kupinga serikali uliofanyika mwaka jana. Waathiriwa hao wanadai wameondolewa kwenye orodha ya wanufaika licha ya kuthibitishwa na Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu nchini KNCHR. Aidha, wanapinga zoezi jipya la uthibitishaji linaloendeshwa na jopo linaloongozwa na Profesa Makau Mutua akisema halina msingi wa kisheria. Taarifa imeandaliwa na Chris Wahome na kutiwa sauti na Suleiman Yeri.
Waathiriwa wa utekaji nyara na kupotezwa kwa lazima wameibua wasiwasi kuhusu kile wanachodai kuwa ni kuondolewa kwao kwenye mpango wa serikali wa kuwafidia waathiriwa wa maandamano ya kupinga serikali yaliyofanyika mwaka jana. Wakizungumza jijini Nairobi leo, waathiriwa hao walidai kuwa wamepata taarifa kwamba hawatajumuishwa katika mpango wa fidia licha ya kuwa miongoni mwa waliothibitishwa na Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu KNCHR. Waathiriwa hao pia wamepinga zoezi jipya la uthibitishaji linaloendeshwa na jopo la Profesa Makau Mutua, wakisisitiza kuwa halina mamlaka ya kisheria kuwathibitisha upya waathiriwa ambao tayari walihakikiwa na KNCHR.
The framework as was presented to the president with the 1101 names, including 135 of torture and 35 of enforced disappearances, all they ought to do is implement, not introduce a false process of authentication.
Kundi hilo limewasilisha kesi mahakamani likitaka jopo hilo lieleze mipango yake kuhusu waathiriwa wa kupotezwa kwa lazima na mateso pamoja na kuchapisha orodha ya wale ambao tayari wamelipwa fidia.
We have credible information that the government has taken a decision not to compensate these victims.
Tungeomba Makau Mutua aache hii uongo na aweze kutueleza majina na process mahali amefikia, sababu ni muda umeenda na tunaona wananyamaza.
When are we going to get our money? I have some things I'm supposed to do to clear all my bills, my son's school fees. I have not done that. Waiting because you said you're going to compensate us.